Mke alitoroka na mali zote na kumwachia mume mtoto mchanga. Musa alikuwa tajiri, alimiliki gari, duka la jumla la bidhaa za kilimo na nyumba iliyosifiwa mtaa mzima. Watu walimhusudu, kijana mdogo aliyepambana kutoka sifuri hadi mafanikio. Alipoamua kuoa hakutazama sana undani wa moyo. Alivutiwa na Amina, mrembo mwenye tabasamu la kupumbaza akili, lakini mwenye moyo uliojaa tamaa. Amina alipata kila kitu: mavazi ya gharama, simu mpya kila mwezi, likizo za fukwe na maisha ya kifahari. Musa alidhani ni mapenzi, hakujua kuwa alikuwa akimlisha tamaa iliyokuwa kila siku. Miaka 2 baadaye, kila kitu kilibadilika. Musa alirudi kutoka safari ya kibiashara, akaikuta nyumba ikiwa tupu. Hakukuwa na viti, runinga wala ndoo ya maji. Amina alikuwa ameondoka, akaacha mtoto mchanga aliyekuwa akilia bila msaada. Alikuwa amesafiri kwenda nchi ya mbali na mwanaume mwingine, akibeba kila senti aliyoweza kuichukua. Musa alijikwaa kwa huzuni na fedheha. Marafiki walitoweka, biashara ilikwama na alibaki yeye na mtoto. Lakini ndani ya giza hilo mwanga mpya ulianza kuonekana. Alianza kuuza mboga mboga mtaani, nyanya, hoho, vitunguu, akiwa amebeba mtoto wake mgongoni. Kutoka kuwa tajiri mwenye gari hadi muuza mboga mboga barabarani. Musa hakuona aibu, aliona heshima. Kila mteja aliyemnunulia alimsaidia, si kujenga upya maisha yake, bali pia kutunza zawadi pekee iliyobaki, mwanaye. Watu walimsema alianguka, lakini hakuwajibu. Musa alijua sasa, nilipopoteza kila kitu, ndipo nilipojua thamani ya kilicho cha kweli, sio mali, ni moyo, ni mtoto huyo. Kama bado hujajiunga na familia yetu ya Elimu Media, tafadhali ujiunge kwa kubonyeza maandishi meusi yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata notification au taarifa pindi tutakapokuwekea simulizi mpya. Elimu Media, the best media.